KTN News, Nairobi.
Hebu sasa tujiunge na mwanahabari mwenzangu Catherine Imuraget kwa taarifa za mseto kutoka baadhi ya maeneo hapa nchini.
Kaunti ya Kisumu inaandaa tamasha ya kwanza nchini ya sanaa na utamaduni barani Afrika. FESTAC ilifunguliwa rasmi na kinara wa ODM Raila Odinga, akiwemo aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo pamoja na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o. Baadhi ya wafanyabiashara wa kike wakisema ni nafasi bora kwa biashara zao kunawiri.
We are also working at recruiting more women entrepreneurs.
Kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, mradi wa kuinua maisha ya kina mama wachanga kupitia mbunge wa eneo hilo Amina Mnyazi umeshika kasi, huku wakina mama wengi wadogo wakijitokeza.
Wasichana wetu waendelee kupata huu mradi kwa sababu ni mradi mzuri. Saa hizi hata tunasikia wengine wanachukuliwa wanapelekwa Mombasa EPZ.
Na wanawake na hasa wajawazito eneo la Kisima Samburu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata ufadhili wa serikali ya Japan wa kuwapa vifaa vya kisasa vya matibabu vyenye thamani ya shilingi milioni 28.
Facility hii ina serve, iko na a bigger catchment, ina serve more than 10 other facilities across.
Hatimaye vifo vya akina mama na watoto wakati wa kujifungua katika eneo la Magadi, kaunti ndogo ya Kajiado Magharibi, vimepungua kufuatia uhamasishaji na kuwarai akina mama kujifungulia hospitalini. Catherine Imuraget, KTN News.
Baadhi ya viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka.